Hey, kuna siku utarekodi mashimo na utayarusha mwenyewe. Unarusha na unagawa na password kama kule nyuma. Jamani, password ya simu yangu hii hapa. Chai unarekodi mashimo unaanza kusema rusha wewe, rusha. Rekodi ya nini? Rusha mashimo yale. Anza wewe rusha, nisemage ulianza wewe rusha. Hujamuona yule Mwamlima yule? Kennedy Mwamlima alikuwa kila akifika, ona daraja. Ona daraja hili. Hapa ndo kwa mbunge Speaker Tulia Ackson, ona daraja. Ona barabara hii kwa mbunge Speaker Tulia Ackson. Ona hapa kwa mbunge Speaker Tulia Ackson. Sema njoo. Wakampeleka Tabora, Igunga. Hey, wakafinya na masipoko. Wakachoma choma, wakachoma choma, utafikiri mishikaki. Wakachoma choma, wakasema rudi, nenda kaonyeshe tena daraja. Simuoni hata TikTok. Rusha mashimo. Rusha mashimo, sema hii ni njia ya kwenda kwa Tulia. Ona inavyopendeza, karibuni Mbeya Isyesye. Hii ndio ya kwenda kwa rais wa mabunge duniani. Rusha mashimo, piga picha mashimo na onyeshe. Jionyeshe mimi ndo mashimo haya jamani, mashimo haya. Wanadili na ile akaunti. Wanakuchukua Katavi. Nenda kuweka karibu na viboko na mamba. Alafu nakula na risasi mahali fulani. Piga tena picha ya mashimo. Si umeona akina John kule? Kwani walienda wangapi kwenda kumuona? John na Mlwati. Umewaona tena wanahubiri na dawa ya mtu tusiyemjua tunaichunguza. Avaa mchezo ni? Na dawa ya mtu tusiyemjua tunaichunguza. Na dawa ya kesi ya watu wa Ngorongoro tunaichunguza. Kesi ya kina mchungaji Mbarikiwa tunaichunguza. Sasa njoo. Njoo kaichunguze. Kamweka mahali fulani kule. Chunguza hiyo kesi huko. Ametoka tu hivi vijana hivi, ametoka hivi. Sasa kesi imeisha. Ya Ngorongoro imeisha. Yaani kesi zote za watu huko nje zimeisha. Lakini iwe iwavyo, kinazaliwa kizazi kitakachoongea lugha moja ya ukombozi. Kwa sababu ilitabiriwa wakati wa mateso watatekwa nyara siku nyingi, watafungwa magerezani, watauawa. Lakini wapo wamjuao Bwana watakuwa hodari, nao watafanya mambo makuu. Kiko kizazi kitakachojua Mungu ni haki, Mungu ni wema, Mungu ni usawa. Kitabaki kipiga kelele za usawa mpaka uovu utaanguka. Kwa sababu uovu una njia kuu mbili za kuanguka. Moja, yale maneno huchoma kama moto, hugeuza moyo, huyeusha moyo na kuubadili moyo. Usizani hao watu wote mpaka watatupiga na kutuua na kututesa. Wako watakaogeuka. Wako watakaogeuka, ndio. Amini hayo. Wengi wanachoma mioyo, wengi wanafika mahali wanasema hapana, mimi kuna siku nitakuwa tu upande wa watu hawa wazi wazi. Kwa sababu maisha wanayoishi watu hawa ndio maisha yenye heri.